Inakuwaje bro?
Poa sana.
Inakuwaje?
Poa sana, poa sana.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Ezekiel Ngua, but watu wengi wanajua Sancho.
Oh, Sancho.
Sancho.
Sancho ni jina la mchezaji.
Sancho ni jina la mchezaji. Sancho ni idol wangu.
Oh, ni idol wako.
Kama vile kuna wengine idol wake ni Cristiano, wengine ni Messi. Sasa mimi idol wangu ni Sancho, Jadon Sancho.
Umesema Sancho ni idol wako na wewe tunakujua ni mchezaji. Unachezea timu gani?
Mimi ni mchezaji na Nastic Soccer Academy, ni academy ya football iko Spain. Yeah.
Hey, amazing bana. Spain.
Yeah, Spain.
Na Kiswahili ni Uspanyola ama ndo nini?
Uhispaniola.
Eh, Uhispaniola. Eh, bana nafurahi kukuona hapa, umekuja hapa by the way. Ikoje maisha kule ikoje?
Maisha naweza sema si mbaya na hakuna tofauti kubwa sana na kule, kwa sababu it's the same life we are living. Kule wanaishi hivyo hivyo na tamaduni zao, huku pia tumezoea tamaduni zetu, so it's the same tu.
Kwa muda gani umekuwa kule?
Nilienda kule last year September 20th September. So nilikuwa kule kwa miezi 10, nikarudi kwa long holiday on June. So nimekuwa Kenya on June mpaka saa hii September.
Warudi bado?
Yeah, narudi.
Oh, so ni kama ni kana kwamba umechukua uraia kule ama?
Ah, bado uraia bado, but it's like my second home.
Oh, ni kama kule ukirudi kule unafanya tu basically mpira peke yake.
Yeah, basically mpira na masomo.
Oh, mpira na masomo.
Yeah, nilikuwa nafanya masomo, nilikuwa nafanya course nyingine ya business management na nilifanya in hizo 10 months nilikuwa kule and nika graduate in business management.
Okay, umetoka huku alafu umeenda kule. Sasa unasema culture za kule ni tofauti na za huku ni tofauti. Lakini kabla zikuingiane, ni ugumu gani ulipata?
Ugumu wa kwanza ilikuwa lugha. Lugha ya kule, unajua si watu wengi wanajua Kizungu. Ni kama ukuje kule kwetu Kaloleni. Watu wengi sana wanaongea Kiswahili lakini upate mtu anaongea Kizungu ni ngumu.
No.
Sasa iko kule iko kama vile si watu wengi wanaongea Kizungu, wengi wamezoea ile lugha yao Kihispaniola. So ilikuwa challenge till kujua jua hizo terms, kujua maneno mengine ilikuwa challenging sana.
Mpira na bango ni wapi na wapi?
Kuna msemo wa Kiswahili unasema mwacha mwila ni mtumwa. Yeah, so mi nilienda kule nikijua kabisa kule kwetu nimetoka, nimelelewa nikijua si mziki mwingine bali ni bango. Sasa nikaona it will be good nikifanya ile bango pia kule itambulike. Nikifanya Bavyombo atambulike kule, nikifanya James Ngala atambulike kule, nikifanya Ricky Melodies atambulike kule. At least wale pia vile sisi tunajua kule kuna kina Messi, kuna kina Ronaldo, huku wale pia wajue kuna kina Bavyombo, kuna kina Ngala, kuna kina Chilibasi hivyo. So in one way or the other nilikuwa na wainua hawa waimbaji wa bango. Yeah.
Na mziki wa Kenya unasikizwa kule kweli?
Ah, uongo.
Hakuna.
Hata hawajui msanii wa Kenya hadi mmoja.
Hawajui hata mmoja.
Ah, hawajui.
Ni nyimbo zao zao kule.
Ah, nyimbo zao nyingi sana. Wanasikiza tu nyimbo zao.
Wakati wewe uko kule, wewe unasikiza nyimbo za kule pia ama hata wewe umefika kule unabadilika?
Na nimekwambia mwacha mila ni mtumwa.
Okay,
Mimi ninasikiza bango sana huko.
okay, ushaijaribu labda kuwasikilizisha ngoma labda wachezaji wenzako kule marafiki?
Yeah, nishawahi jaribu matimu zangu, nishawahi jaribu kuwasikizisha bango, wengine tushafanya challenges na wao kwa TikTok na nikipost naona pia watu wa huku wanapenda sana na zina trend, zinapata more likes, zinapata more videos, so nikaona it's the way to go. Yeah.
Okay.
Yeah.
Mtu angetaka kwenda kule anafanyaje by the way? Kuna nafasi labda?
Nafasi iko, nafasi ziko, lakini inategemea na wewe mwenyewe. Je, wewe ni mpambanaji?
Yeah, sure.
Yeah, so mi nilienda kule juu ya trials, zilikuwa Juja Nairobi. So tulikuwa umati wengi leo, like about 1,000 people, lakini walikuwa wanataka tu watu wanane. So you had to perform your best.
1,000 people lakini walikuwa wanataka tu watu wanane.
Yeah, wanataka tu wanane full scholarship. So you had to perform your best on the field. Upeana ile 100% yako alafu wengine mwachie Mungu. So it was like naweza sema tu ni bahati ilikuwa imenitokea.
Kwa sababu watu 1,000 bro, alafu mpaka inaenda kutoka kule mpaka watu wanane bro, ni bidii kubwa sana.
Yeah, na nikachukuliwa kijana wa Kaloleni. Sasa unaona na watu wamekuja pale na pesa zao, wengine wanajaribu kuhongana, lakini let's say ilikuwa tu bahati kufika hapa.
Na umesema bana watu wanane kwa watu 1,000 na wote ni Wakenya ambao walikuwa wanachaguliwa waende kule.
Wengine ni wa Kenya, wengine walikuja from Tanzania, wengine walikuja from yani makabila tofauti tofauti. Yeah.
So uko kule kwa timu yako ni wewe Mkenya ama kuna mwingine?
Kuna Wakenya like Kwa academy tuko 110 people na kuna Wakenya tuseme 25 hivi. Yeah. So hao Wakenya wengine hawakuenda na hii trial moja, there were other trials zenye walienda nazo pia. Yeah.
Okay, nani amekuleta leo hapa hivi? Nani amekualika hapa?
Nimealikwa na kakangu pale Lemilito. Yeah, ni kakangu mkubwa mwenye huyo yani advice, mwenye huyo anipenda na mwenye huyo apenda kuniambia changamoto za vijana. As mi huchukulia yeye ni mkubwa wangu, so ananielekeza kile cha kufanya. Nikienda wrong kione correct, nikifanya kitu right ananisupport. So akaniambia we njoo tuende Nzele Festival tukajibambe kiasi. Yeah.
Unajua kwamba Lemilito ameachwa na mpenzi wake yuitwa Nyevu Fondo? Ushasikia kitu kama hiyo?
Hakuniambia kama nampenda.
Hajakwambia?
Hakuniambia.
Hakai kama na huzuni huzuni hivi.
Hakai kabisa, hakai.
Hakai. Yuwakuficha lakini mkirudi nyumbani akwambie. Aliachwa.
Acha nimwambie pole.
Na amelia mitandaoni sana.
Acha nimwambie pole. Hiyo ni hali ya maisha.
Okay, by the okay, napenda sana vile umesema kwamba bana mlichaguliwa watu mpaka watu wanane na ni kwa sababu na bidii na kujituma. Na kuna vijana wengi sana kule ambao wangetaka nafasi kama hizi ama pia wangetaka labda kuachieve vitu fulani kwa maisha. So kuenda tu labda baadhi ya vitu vingine pia. Wewe kama wewe ambao unasema ni discipline ilikufikisha pale mpaka ukapata ile nafasi na uko kule majuu, unawashaurije vijana kule nje?
Mi acha niwaambie tu, you keep focus on what you are doing to do, kwa sababu challenges ziko. We hii kazi yako lazima kuwa unapitia challenges, si ndio? So like footballers pia tunapitia challenges, lakini the aim is there, hakuna cha ku give up. Unaona, kama umeamua ni kitu unafanya, ni kitu unafanya. Kuna challenges, kuna highs and lows, kuna ups and downs, but wewe mwenyewe ukiamua ukifanya unafanya, and pia tunajua Mungu ndo huyo pia na kila riziki. So una dedicate mambo yote kwa Mungu and unamwachia Mungu, wewe unapambana na kila kitu itakuwa poa.
Watu wanasema wachezaji wa mpira wanasumbua warembo, wanatunyang'anya warembo sana.
I can tell. I can tell kwa sababu mimi mrembo mwenye niko naye acha tu.
Ni kweli? Tuambie tu.
Lakini yeye uzuri anajua mimi namcheat na football.
Oh.
Yeah.
Anajua unamcheza football na si watu wengine.
Anajua namcheat na si watu wengine.
Okay, tunaweza kufuatilia wapi kwenye mitandao yako ya kijamii na social media handles zako?
Mitandao ya kijamii, Facebook page Ezekiel Ngua, TikTok Sancho Junior, Instagram Ezekiel 11.
Okay.
Yeah.
Thank you so much, man, and una story ambayo ina inspire sana na pia umeni inspire sana na hongera sana na unaporudi kule manze, kila la heri mwana.
Shukran, shukran.